Na ndugu mtazamaji, karibu katika mwendelezo wa masomo yetu yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa. Ningependa kukukaribisha tena katika mwendelezo wa masomo haya ambapo kwa siku ya leo tunataka tujifunze kuhusiana na uvimbe ama fibroids ambayo hutokea wakina mama kwenye mfumo wa uzazi ama kwenye uterus, yani mji wa mimba. Of course, tunapoongelea fibroids ni uvimbe ambayo inatokea kwenye kizazi aidha ndani ya uterus ama nje, na huu uvimbe unakuwa hauna uhusiano na saratani, na mara nyingi inajulikana kama myoma ama leiomyomas. Uvimbe huu inatokea sana kwa wale wakina mama ambao wamefika kwenye umri wa kuzaa, mara nyingi inawasumbua sana kuanzia miaka 25, 30, 40 hapa, mara nyingi wanapata sana tatizo hili. Uvimbe huu inaweza ikawa au ikalingana na rage, punje la rage inapoanza. Aidha inaweza ikakua zaidi ikawa kama tikiti maji ama zile tikiti za kienyeji kabisa, mwanamke akawa nalo na akaona tumbo ni kubwa sana. Na vyanzo vya tatizo hili ni vingi, lakini utafiti bado unaendelea zaidi kila kukicha. Lakini chanzo mojawapo ni pamoja na hormones kutoka vizuri, especially estrogen pamoja na progesterone, hormone ambazo huzalishwa kwenye ovaries kikawaida. Sasa hizi hormone mara nyingi kama zitazalishwa kupita kiasi ama kupita kiwango, inaweza ikapelekea uvimbe katika kizazi cha mwanamke ama kwenye uterus. Lakini pia wakati ujauzito, utafiti unaonyesha kwamba uvimbe hukua zaidi kwa sababu mwili wa mwanamke huwa na joto na hizo hormones zinakuwa katika harakati kubwa. Kwa hivyo mara nyingi uvimbe unaweza ukazidi zaidi. Lakini sababu namba mbili, pamoja na kurithi. Unaweza ukarithi ugonjwa huu kama unavyoona tezi dume, especially kwa zile koo ama zile familia ambazo wana desturi ya kupata tatizo ama uvimbe mara kwa mara kwenye koo, inaweza ikatokea pia. Sababu nyingine ni pamoja na uzito mkubwa uliopitiliza. Uzito au obesity, unene kupita kiasi, pia inaweza ikawa chanzo cha myoma. Lakini pia lishe duni, kama unakula vyakula ambavyo havijitoshelezi, upati vile virutubisho mbalimbali ama upati makundi matano ya vyakula, inaweza kawa ni hatari sana, na pia inaweza kachangia tatizo hili. Lakini pia msongo wa mawazo, kwa maana ya stress, pia inaweza kachangia myoma ama uvimbe kwenye kizazi. Lakini maambukizi kwenye mfumo wa uzazi ya muda mrefu pia yaweza kupelekea shida kwenye kizazi ama uvimbe ama myoma ama fibroids ikatokea. Na hizi fibroids zinaweza zikatokea nyingi, hata 3, 4. Na dalili zake au dalili za fibroids ni pamoja na kutokwa na damu kwa wingi, hasa wakati wa hedhi. Lakini pia inaweza ikaenda muda mrefu ikapitiliza. Hizo dalili ukiziona ni vizuri ukafanya check up ya maana. Lakini pia maumivu ya nyonga ama mgongo, unakuwa unasikia maumivu kwa namna moja ama nyingine, hiyo ni dalili mojawapo ya fibroids au myoma. Tumbo kuvimba pamoja na tumbo kujaa mara kwa mara, hii ni dalili ambayo sio nzuri. Lakini pia unaweza ukawa unakojoa mara kwa mara, umeona? Yaani ile frequent urination. Aidha ukashindwa kumaliza vizuri, kama vile mtu ambaye ana tezi dume. Ni vizuri ukafanya check up kwa sababu uvimbe ule inakuwa inabana kibofu cha mkojo, yani bladder. Lakini pia unaweza ukawa unapata maumivu wakati wa tendo la ndoa. Kama vile unavyoona mtu mwenye infection au mwenye PID sugu. Lakini dalili nyingine ni pamoja na kutoshika mimba wakati unaofaa. Lakini pia mimba kutoka toka bila mpangilio. Ni vizuri ukapima ukajua. Ili uwe na uhakika kama una uvimbe au fibroids, ni vizuri ukapima. Na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza kwa namna moja ama nyingine. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.